Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Kitambo hichi ambacho tunamsubiri Abu Najma na ambaye ashaondoka, in fact to hata Ijumaa tuliswali naye hapa, lakini sijui mmechelewa, atakuja tupa ule udhuru wake, na hayuko mbali, yuko bondeni tu. Kwa hivyo ili to buy time mpaka kitambo cha yeye kuja dakika mbili tatu, basi pengine tuweza kuzungumzia jambo ambalo by the time atakuwa yeye amefika hapa tutakuwa tumepata manufaa fulani. Vijana ambayo mimi nazungumza na nyinyi hivi sasa, kawaida vijana kama nyinyi huwa mapema huwa anatagua career yake, tunaita career choice. Watagua wewe mapema, wewe uko mzuri katika somo gani, wewe ndio pale una concentrate katika somo lile, kama ni medicine, kama ni wataka kutukua engineering, wanaangalia somo gani wewe wataka kuconcentrate, ile career yako pale ndio yatokana na somo kama lile. Sasa swali mimi nataka wauliza nyinyi vijana, career ya kutukua panga, career ya kutukua bakora na visu, huwa wasoma somo gani ndio ukashika career ile? Leo vijana walotukua, waloamua, vijana wadogo sana waloamua katika kufuata mfumo ambao hauna uelekeo. Wengine nafikiri klipu zishatoka, wale walokuwa juzi wakapiga wazungu, wakanyang'anya makamera manini vitu vyao. Nafikiri wengine hivi hawako duniani hivi sasa. Kwa hivyo lile ambalo wewe utalitagua, basi you end up there. Wasema watembea na kisu ndio mfumo wako, utamalizikia na kisu. Lazima uwe na hadhari na fikra yako ya kukulekeza wewe wataka kuwa mtu wa aina gani. Wiki jana tulizungumza hapa, wewe watagua mfumo ambao lao mbeleni waulizwa wewe umetagua profession gani, utazungumza umetagua mfumo gani wa maisha wewe, wa kushika watu ukawakata na visu ukawaua. Huno ndio mfumo uliotagua, na huo mfumo huo ndio utakaomalizikia wewe. Zamani hapa tulikuwa na matourist guide, wengine ndugu zetu hapa, katika kuwatembeza wale wazungu, kwa kuwa hakusoma, basi alikuwa wale wazungu wakiwanufaisha wale matua guide, watukua majumbani, wanawapa zawadi. Mwingine anatagua mpaka mtoto kumsomesha nyumbani. Wale wale wazungu ambao leo mtu ameamua, mgeni wewe amekuja hapa, badili wewe unufaike naye, leo wewe imekuwa kinyume, wewe ndio wamdhuru yule mgeni ambaye angekunufaisha wewe. Kwa hivyo katika ule muda ambao sisi twamgoja huyu mgeni wetu, uwe na hadhari sana, uko na rafiki aina gani ambaye atakupeleka katika mfumo huo, mfumo ambao Hauna uelekeo kabisa. Tukiwa katika fikra ya kama hivyo ya sisi kuangalia rafiki gani ambaye atakulekeza katika ndia ambayo wewe ndia ile itakuongoza, ndia ile itakuja kufanya wewe maisha yako uje uyageuze. Tuna mfumo, tuna slogan yetu hapa sisi. Slogan yasema "Here we are", manake tumeshajitolea sisi to serve Allah. Ukisema wataka mtumikia Mwenyezi Mungu, si kuingia msikitini peke yake ukaswali, kumtumikia Mwenyezi Mungu hata katika mambo ya kazi yako ambayo wewe itafuta wewe, wamtumikia Mwenyezi Mungu. Kesho kazi ile ndio utakuja uwasaidie wazazi wako, kesho utakuja umsaidie jirani yako, kesho utakuja simama hapa wewe, kuna mahali ulifikiria useme mimi madrasa, mimi kompyuta ya madrasa, mimi nitajitolea. Serving Allah, wewe kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuwe hadhir katika kuangalia mtu gani atakaa na wewe akunufaishe. Leo klasi kama hii yetu leo, alhamdulillah, twapata wageni kutofauti tofauti kwa sababu ya kuona hima yenu na ule mfumo wenu, maamuzi yenu ambao muko nayo. Wao wanakuja wanatuuliza sisi kama iko nafasi na sisi tuje tusimame tuzungumze na hawa vijana. Takbir! Kwa hivyo tuwe na msimamo ambao iwe itakuwa ni kielelezo cha kila mahali. Watu wanaomba hizi klasi leo ifunguliwe mji wa kale, ifunguliwe majengo, kuwe na klasi kama hizi. Imeonekana natija yake, imeonekana nafuu yake, wameonekana vijana wa hapa katika kugeuka, wameamua watakageuka. Hakuna ambaye atenzwa nguvu kuja hapa. Kwa hivyo huno ndio msimamo ambao twafaa sisi tuwe nao, tusitukuliwe na fikira ambazo mtoto anaamka usubuhi anataka kuwa mahalifu yeye, kuwa jambazi, halafu we unamfuata. Kwa hivyo msimamo, watoto Sabaa hawawezi kutarnish jina la Kibokoni, jina la Old Town, wakatuharibia sisi jina letu. They can never do that. Sisi msimamo wetu tushaamua tuko wapi. Kwa hivyo tutasimama na msimamo wao na msimamo huo. Upuuzi wowote ambao unatangaziwa juu yetu sisi, huo upuuzi hautatudara sisi kwa sababu ya msimamo wetu sisi. Kwa hivyo kitambo hichi katika kubuy time, nafikiri hayuko, ashafika mzee mgeni wetu leo, washakuwe uzuri tuko naye sasa, amaliza kuswali na dakika zikifika, hata hizi time ambao tumelose tutazi extend, tukiwa twamsikiza amekuja na natija gani kwetu sisi kutoka katika safari yake ya Nairobi na kuja hapa katika kuja kutunasihi. Ni jambo ambalo latia moyo sana. Kuna msikiti wa Musa vile vile wanatualika sisi, wataka twende kule, na si mimi kualikwa mimi, wameona vile ambavyo attendance yenu na vile ambavyo muko katika hizi klasi, wameamua na wao twataka twende msikiti wa Musa ili tuwape kielelezo wale watoto wa mitaa kama msikiti wa Musa kule. Kwa hivyo sitazungumza zaidi isipokuwa tumsubiri yeye. Leo tuna wazee wetu wamekuja, tumefuraha sana. Tuna maratibu wetu ambao wengine ni watoto wetu hapa wako hapa, na tuna mzee wetu, jina lako nani Sheikh?
Salim Hamsini BBC London ni mwanangu waziri.
Sheikh Salim. Mashaallah, mashaallah. Sheikh Salim Hamsini asema Yule Salim wa BBC, waziri wa BBC, BBC London, asema ni mtoto wake. Kwa hivyo leo tumepata heshima kubwa sana kuwa na watu kama hawa, wageni kama hawa. Inshallah, Sheikh Salim.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.